Is the one which abides to the laws of Allah. So Islam is not about terrorism. Islam is not about witchcraft, just like other people have that ideas in their minds. Many people have such ideas that Islam is the source of terrorism. Islam is the way to hell. No, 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 no. If you have any other religion apart from Islam, then let me assure you, you are going to hell. The only way that you can be saved from hell is to confess Allah and His Prophet Muhammad, peace be upon him, that Allah is the true God and His true messenger is Prophet Muhammad, and you will be saved from hell.
Is a degree holder hapa, kauli yake ya mwisho, wana Pastor James ambaye anasema yeye elimu yake iko juu juu kidogo kwa sababu yeye ni degree holder. Hebu tumsikize kwa dakika mbili.
I really thank these great people. Kwa sababu hata mimi nafundishwa pia kupitia hivi tunaongea, nafundishwa kwa sababu hata hii Qur'an mimi haijakuwa familia sana kwangu. Na naendelea kusoma, kusikia neno ya Qur'an. Hata juzi walinipea Qur'an. Kwa hivyo hao ni watu wakarimu na ni watu wa maana, na pia na vile naweza sema tu ni ya kwamba Mungu.
Ya mwisho tufunge kikao cha siku ya leo.
Asante sana Sheikh Yusuf na rafiki yangu mchungaji ambaye ndio mgeni wetu wa leo. Kwa hakika sio wengi ambao wanaweza kuja kujadiliana pamoja nasi, na tunamshukuru maana yeye ameacha shughuli zake akaamua kuja tuweze kufundishana, tuweze kuelimishana. Na nafikiri wanaofuatilizia mjadala huu wamemwona mchungaji. Mchungaji nimenukuu maneno yake, anasema is a degree holder. Kwa hiyo elimu yake iko juu kuliko elimu yetu ya Kiislamu. Lakini mimi sisemi kitu, wewe unayetazama nafikiri ndo najibu kamili. Kama yale aliyozungumza ni ya kweli ama ni ya uongo, ya kwamba sisi bado tuko chini. Sisemi kitu kuhusu hilo. Jambo lingine ni kuhusu, kuna mambo mengi yamezungumzwa katika Biblia. Lakini naona makosa ambayo wachungaji wengi hufanya ni kwamba kila kitu kinachozungumziwa hapa wao huchukulia kiroho. Kama ndugu yangu Yusuf ameelezea kabisa, si mambo ya kutahiri kiroho. Mambo ambayo yanazungumziwa katika Kutoka Exodus, unajua kuna the laws of Moses, the Mosaic law. Hizo si mambo ya kwamba isichukuliwe kiroho. These are issues which are discussed physically, and the circumcision that is being discussed in the scriptures you have given out, my friend and my friend, this is the physical circumcision. This is the physical circumcision. It's not about the spiritual circumcision. So I just want to correct you on that, that it's not everything that is written in the Bible should be taken spiritually. No, no, no. Other issues are physically. Yeah, they are just physically. Issue nyingine pia ni kwamba namshukuru mchungaji kwa sababu amejitahidi, amezungumzia mambo mengi kuhusu hizi sheria, lakini naomba iweze kuwekwa siku maalum tuje tuzungumzie mada tu kuhusu sheria katika Biblia. Kuna sheria za Musa, kuna hizo Mosaic laws. Kwa ndugu zetu Waislamu wale ambao hawajazifahamu, tuje tuzungumzie vizuri. Jambo lingine, ndugu yangu Muislamu, nafikiri umefahamu vizuri ya kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo haina kona kona nyingi. Wallahi ni dini ambayo iko tu straightforward. Yani Allah ameileta wala haina ulaghai wowote, haina pite pite nyingi, haina sijui utumie nini utumie nini, iko moja kwa moja tu. Nafikiri mmemwona mchungaji, nimeuliza swali la msingi tu kuhusu dini, lakini mpaka leo hii hilo swala si yeye peke yake ya kwamba ameshindwa kujibu. Wallahi hata wakiletwa wachungaji wote dunia nzima watumie hii Biblia inaitwa Pentecostal Bible, ambao wenyewe wanasema ya kwamba ndio Biblia ambayo wanaiamini. Aidha Kiswahili atoe neno tu Ukristo ni dini, ama Kizungu atoe the word Christianity. Wallahi hilo haliwezi patikana. Let me just be honest with you. Whoever is listening to me, this is the complete truth that Islam is the true religion of Allah. This is the religion that has got no problems. It's just straightforward, straight to the point. Ask any Muslim about Islam. He or she will tell you straightforward about Islam. Ask even a child about what Islam is.
You realize that there shall be no any traps that maybe or anything difficult to explain. But ask a Christian, even a bishop, even a pastor, to prove that Christianity is the religion of God. Let me just be honest with you. Ask a bishop to prove that maybe Adam was a Christian or any other prophet of Allah. This will be a very difficult task, my friend. Something else, let me be honest with you. Pastor has explained a lot about religion, that a religion has got no meaning. But religion has got so many definitions. Religion, in one of the definitions, religion is the way of life of man given to him by God himself. In other places, you will just find different meaning, different definition of religion. But the true definition that I can give, religion is the way of life of man given to him by God. So there should be a way of life of man. Is it Christianity? Is it Islamic? And this way of life of man is the one which guides him or her to heaven. So there should be a specific way of life that every creature should follow. So this way of life never, it has not started today. But even prophets from long time ago, they had a specific way of life. And that is why Allah says in the Quran that Islam is the creation of man. So man has been created to follow Islam. In other words, the way of life that Allah gave to human being, the way of life that man should follow is Islam. And this complete way of life, which has been given to human being to follow, this is the one which guides these human beings either to go to hell or to heaven. In other words, if you follow any other way of life apart from the one that Allah has given to us, that shall guide you to hell. So it's only Islam that is the complete way of life of man and nothing else. I'm ready to discuss this topic with any other scholar that Islam is the complete way of life of man given to him by Allah himself and nothing else, period. So mwenyekiti Shaka Yusuf, najaribu kumkosoa ndugu yangu ya kwamba dini ni mwongozo wa mwanadamu. Kwa tukisema kwamba dini haina maana, ni kama tunasema kwamba ule mwongozo wa mwanadamu ambao Allah ameupeana, Mwenyezi Mungu ameupeana, hauna maana. So dini ni mwongozo wa mwanadamu katika maisha yake. Dini ni njia pia ambayo mwanadamu anafaa kuifata. Sasa inakuja swali, je, ni Uislamu ni Ukristo? Lakini maandiko yamekuwa bayana ya kwamba Uislamu ni dini ambayo haina pinde pinde, haina pingamizi. Namshukuru mchungaji, ameelezea vizuri, amefundisha vizuri bila hasira, bila chuki. Maana ingekuwa wengine hapa leo hii Shaka Yusuf wangekuwa wamepandisha mpaka leo tungekuwa tunakemewa hapa leo. Mshindwe katika majina ya Yesu, mshindwe nyinyi. Lakini mchungaji ameelezea vizuri bila kutukemea, akatuelezea kulingana na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Huyo ni degree holder, amekuwa akizungumza nasi ndugu zangu Waislamu. Na mmemwona kabisa hana mchezo. Mmemwona kabisa. Ila nyinyi ndio ambao sasa mko najibu. Aidha yale aliyozungumza ni kweli mnaweza kumweka katika kiwango hicho ama kile ambacho nyinyi mnaona. Sheikh Yusuf, mimi nashukuru sana. Namkaribisha rafiki yangu mchungaji katika Uislamu. Ya kwamba Uislamu sio mbaya, Uislamu sio ugaidi, Uislamu sio mambo ya ushirikina. Kuna wengi wanakuwa na different perceptions of Islam. But Islam, the true Islam, is the one which abides to the laws of Allah. So Islam is not about terrorism. Islam is not about witchcraft, just like other people have that ideas in their minds. Many people have such ideas that Islam is the source of terrorism. Islam is the way to hell. No, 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 no. If you have any other religion apart from Islam, then let me assure you, you are going to hell. The only way that you can be saved from hell is to confess Allah and His Prophet Muhammad, peace be upon him, that Allah is the true God and His true messenger is Prophet Muhammad, and you will be saved from hell. Apart from that, I pity you, my friend.
Thank you so much for those who are following this program. We shall be airing so many other programs to you in near future. So thank you so much. May Allah bless all of us.
Amin, amin. Huyo unapomsikia akikiporomosha kabisa hapo, Bwana Dasha, kama unafuatilia unajua kweli huyu alikuwa ni kidume. Maana utakuwaje pasta la kimombo hauna, hauongei, unajiita pasta huku huku hata huwezi ongea maneno mawili ya Kizungu.
Bure kabisa kabisa, hata mawili bana.
Hapo unapomsikia Ustadhi Waziri unaelewa kabisa kweli huyu kahubiri kweli kule anakitoa kweli.
Kunywa maji kwa glasi.
Hebu tumsikize degree holder hapa, kauli yake ya mwisho, bwana Pastor James ambaye anasema yeye elimu yake iko juu juu kidogo kwa sababu yeye ni degree holder. Hebu tumsikize kwa dakika 2.
Sawa, nashukuru zaidi kwa sababu ya hii muda. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 14 ya kwamba Yesu akasema nimewaachia ile ambayo ni commandment kubwa, the greatest commandment ambayo ni upendo. I'm very glad to meet our brothers here. For sure they are very amazing people. Na vile wanafundisha, especially hata mchungaji ambaye alikuwa mchungaji lakini sasa amesema ya kwamba sasa amekuwa kadhi, lakini bado namwambia rejea nyumbani. Although nimesikia ya kwamba Mungu amembariki sana, ni mtu ako na maarifa pia, sio mchungaji peke yake. Nimeona pia you are also a counselor, because when you have that degree of theology, I think kuna vile umesomea mpaka counseling, kwa sababu hata vile unaongea kwa heshima. Ni wengi tumekutana na wao, wengine wanaongea matusi, wengine maringo, wengine wanajiona, lakini nyinyi I really thank these great people, kwa sababu hata mimi nafundishwa pia kupitia hivi tunaongea, nafundishwa kwa sababu hata hii Korani mimi haijakuwa familia sana kwangu, na naendelea kusoma, kusikia neno ya Korani. Hata juzi walinipea Korani. Kwa hivyo hao ni watu wakarimu na ni watu wa maana, na pia na vile naweza sema tu ni ya kwamba Mungu aweze kuwabariki ndugu zetu wa Kristo. Kaeni na upendo, tuendelee kuhubiri Yesu, Mungu, Roho Mtakatifu, kama vile neno lilituambia katika kitabu cha Yohana 1:5 mstari wa 6, 7 na 8 ya kwamba Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu, the Trinity, they work together. So for me, I am very glad for these great people. Mungu awabariki, awapanulie mipaka, awatende mema, awalinde na pamoja nanyi. Wale nao ambao wanatusikia kule, wengine wanatuona kule, wengine wanatufuatilia, nasema tu Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awainue, wagonjwa Mungu awaponye, na wale ambao hawana kazi Mungu awape kazi. Kwa majina yangu naitwa Pastor James, nimeshukuru sana. Mungu awatende mema. Asante.
Tunashukuru sana kwa kauli ya Pastor James, ila na kumalizia kama alivyomalizia Bwana Ustadhi Waziri aliposema hakuna lolote ila kukiri shahada, kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Hiyo mambo ya utatu, sijui Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba, hiyo mchungaji uache, kwa sababu Allah ashasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, yani wamesha kufuru wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu. So hilo pia nakupa wazo pia ukalizingatie, uhoe Ngai wa Kirinyaga, Ngai mũmbi, Ngai ũtaciara, ka ũtaciarwo. Hiyo nayo ndiyo kimombo ya kwetu bwana Waziri. Na kwa hayo machache, nikiwa kama amiri wa kundi ya Twahidi Islamic Preachers, tukiwemo na Ustadhi Saidi Mwirigi, nyuma ya kamera alikuwa si mwingine ila ni Ustadhi Hussein Mweja, na amekuwa mzungumzaji mkuu wa kikao cha leo akiwa ni Ustadh Muhammad Waziri na mwenza akiwa ni Pastor James, ambao wametutengenezea siku ya leo. It was a very nice day discussing about Allah, discussing about our religion. Hiyo ni kikao kizuri, ni kikao ambacho pia kinafurahikiwa kule mbinguni. Malaika wenyewe wanafurahia kikao kama hiki ambacho kinafanyiwa mjadala wa kumjua Mwenyezi Mungu. Hatuko hapa kupeleka na lieng. Kuna vikao zingine nasikia za kupeleka na lieng, hizo malaika akanyangi wala ndugu zake malaika hawezi kanyaga kikao kama hicho cha peleka na lieng.
Ninasikiaga vijana wakisema kupeleka na rieng, sijajua kupeleka na rieng ni kufanya nini. Cameraman, unajua ndiye kijana mdogo, atanifundisha hayo, atanieleza kupeleka na rieng ni kupeleka na vipi. Kwa hayo machache tunawaaga, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.